Miezi 11 iliyopita Rayvanny alimshirikisha Abby Chams katika ngoma yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Stay. Ni mdundo ambao umetizamwa mara milioni 1 kupitia mtandao maarufu wa YouTube. Wakati mdundo huu hapo unatoka, Abby Chams pamoja na Rayvanny kupitia zile tiza tiza kwenye mitandao ya kijamii, walimwengu wakauliza hivi ni mdundo tu ama kuna issue nyingine ambayo inaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Abby Chams. Lakini mbali na hayo pia Abby Chams akiwa anaulizwa kwenye interview zake kwenye vyombo mbalimbali vya habari anasema yeye mahusiano hana, umeona bwana, yupo single. Leo kupitia Insta story ya Abby Chams ameonekana akiwa yuko makao makuu ya studio za Next Level akiwa yuko na Rayvanny, lakini namna ambavyo walikuwepo mle studio mle kidogo watu wamekuwa na maswali mengi ya alama za kuuliza, mbona kama ni dalili zile zile za Paula. Kipindi kile ilivujaga picha tu Rayvanny akiwa anamkiss Paula, umeona bwana, mambo akaenda mengi mpaka kupelekana polisi, umeona bwana, ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku ikawa sio siri tena. Wenyewe wanasema bwana, penzi bwana yani ni kikohozi hakijifichi, you understand. Leo ameonekana Abby Chams akiwa yuko studio, nadhani kuna mdundo ambao wanataka kuuachia. Abby Chams alikuwa anacheza, umeona bwana, afu Chui amekaa pembeni anamwangalia hivi kama anamuinda. Sasa sijui ni kuinda, sijui anaangalia namna ambavyo anacheza. Abby Chams amevalia crop top yake hivi nini, kishanga fulani hivi kiunoni hivi cha kishua, anapiga feni nyingi sana, anacheza kwa mahaba. Je, ni mdundo tu anacheza kwamba muziki ni mzuri ama kuna mambo mengine ambayo yanaendelea chini ya carpet kati ya Abby Chams pamoja na Rayvanny? Hebu niandikie komenti yako hapo kwa uzuri zaidi. Ni